Kuna maswali ambayo nilikuwa nikiyajibu kwenye episode iliyopita, lakini leo nataka nimalizie kujibu maswali mawili ambayo yamebakia. Lakini kabla sijibu maswali ya mawili ambayo yamebakia, kwamba je, kwa nini watu wanaabudu, kwa nini watu wanaadhimisha sikukuu ya Krismasi ambayo Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 Disemba? Lakini mwisho ninataka kueleza uhalali wa watu kusherehekea tarehe hiyo ambayo Yesu Kristo hakuzaliwa. Swali la ufahamu ni hili. Nimesikia watu wengi wakijaribu kuhoji na kuuliza kwamba kama Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, ilikuwaje Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alimtokea Mariamu na kumwambia kuwa atachukua mimba? Nimesikia watu wengi wakiongea hilo jambo. Lakini kama haitoshi, inaonekana kwamba kama tarehe 25 Disemba ndio tarehe ambayo alizaliwa Yesu, alizaliwa akiwa na miezi 6 au akiwa njiti. Hili ni swala la ufahamu tu. Nilishaeleza kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, lakini pia nataka nirekebishe eneo kwenye andiko hili ambalo watu wanalitumia kwa maana ya kupinga tarehe 25 Disemba. Ni kweli ikumbukwe kuzaliwa tarehe hiyo kama nilivyotangulia kusema, lakini hapa andiko hili lisihalalishe Yesu kutozaliwa tarehe 25 Disemba kwa sababu maana yake sio hiyo. Ashukuriwe Mungu kwamba mpaka sasa bado mimi ni mwanafunzi wa Biblia, ijapokuwa pia ni mwalimu wa Biblia. Na siku za hivi karibuni nimekuwa nikifanya Masters of Divinity in Biblical Languages, kwamba ninasoma au najifunza kwa habari ya lugha za Biblia. Hebu nikusomee hilo andiko. Unalipata katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Inasema, nitasoma kwa Kiingereza. Inasema, in the 6th month of Elizabeth's pregnancy, God sent the angel Gabriel to Nazareth, a village in Galilee. Biblia ya Kiswahili inasema mwezi wa sita Mungu alimtuma malaika Gabrieli kwa mwanamke bikira aitwaye Mariamu huko Nazareti. Unaweza kuona tofauti. Anaposema mwezi wa sita, kwa mujibu wa translation hii ya Kiingereza, haionyeshi kwamba ilikuwa ni mwezi Juni, mwezi wa sita wa mimba ya Elizabeti. Kumbe malaika Gabrieli toka alipomtokea Zekaria kumwambia kwamba mke wako atachukua mimba naye atamzaa mtoto, huyo mtoto utamwita Yohana, kwa maana Yohana Mbatizaji. Ilipopita miezi sita, the same angel, malaika yule yule, Angel Gabriel, alitoka akamtokea mwanamwali bikira anaitwa Mariamu huko Nazareti, akaenda kumwambia. Manake nini? Manake toka kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji mpaka kuzaliwa kwa Yesu ilipita miezi sita. Ndiyo tofauti yake. Ni mtu na binamu yake huyu walitofautiana kwa muda wa miezi sita, kwa maana Yohana alikuja kutengeneza njia ya Bwana kwa muda huo wa miezi sita. Nilikuwa nataka tu kuweka mambo sawa kwa ajili ya ufahamu wa mwili wa Kristo wa kanisa la Mungu. Ngoja niende mbele kidogo. Mahali alipozaliwa Yesu, alizaliwa kwenye mji unaitwa Bethlehem. Mji unaitwa Bethlehem. Bahati nzuri mji uko mpaka sasa. Zamani ilikuwa kuna maili nyingi kidogo kutoka Jerusalem kwenda Bethlehem. Kwa sasa hivi nilikuweko huko miezi kadhaa iliyopita, wameunganisha. Inamaanisha kwamba nyumba zimetoka Jerusalem zimekwenda moja kwa moja mpaka Bethlehem, hakuna mahali palipobakia. Manake nini? Manake ni kwamba nyumba zimeongezeka, zimepanuka, zimefika mpaka Bethlehem. Kinachotenganisha ni ukuta. Umejengwa ukuta mkubwa sana, kwa maana Jerusalem ya leo wanaishi Wayahudi na Bethlehem wanaishi wa Palestina. Kuna ukuta ambao ulijengwa kipindi cha Ariel Sharon, kwa maana ya kwamba waziri mkuu wa Israeli ambaye amefariki saizi, ili kuweza kuwatenganisha kwa sababu kulikuwa na machafuko au kulikuwa na kutokuelewana. Kule Bethlehem mpaka leo limejengwa kanisa inaitwa The Church of Nativity, mahali ambapo Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alizaliwa. Na hakuna kumbukumbu ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe. He was born in a manger, kwenye hori la kulia ng'ombe, na kumbukumbu ya hilo hori la kulia ng'ombe mpaka sasa bado lipo, kama ambavyo utaona kwenye picha hizo ambazo tulipiga wakati ambao tuko kwenye ili taifa la Islaeli, hususan kwenye mji wa Bethlehem, manake Bethlehem manake ni nyumba ya mikate au mji wa mikate. Nini nataka kusema? Pale mahali kuna baba au mwalimu wa kanisa mmoja anaitwa Jerome Hieronimo. Yeye aliamua kuhama Roma, Italia, kwenda kufanya utafiti. Alikwenda kuishi pale kwa muda unaokaribia miaka 40. Ndiko alikoandika na tafsiri ya Biblia inaitwa Vulgate. Jerome Hieronimo. Yeye Jerome Hieronimo alikaa pale akiwa anafanya utafiti kuona kama pia anaweza kugundua tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Akagundua kwamba hakukuwa na kumbukumbu yoyote, kwa sababu yeye, kumbuka, ameenda kwenye karne ya 4. Na ukifika pale hata leo utakuta kuna sanamu kubwa ya Jerome iko mbele ya kanisa hili ambalo limejengwa pale mahali ambapo Bwana Yesu alizaliwa. Na pia nashukuru nimefika mpaka pale nikaona kaburi la Jerome Hieronimo kama kumbukumbu ya mahali ambapo Yesu alizaliwa, lakini na yeye pia ameishi miaka mingi pale kwa ajili ya kufanya utafiti na kuandika tafsiri ya Vulgate. Naomba la mwisho ambalo kwenye mfululizo wangu wa maswali ni swali la 5, ni kwa habari ya kwamba ni halali, kwa kuwa tumeona kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, tunaweza kuendelea kusherehekea sikukuu ya Krismasi na kusiwe na tatizo lolote. Jibu ni ndio. Isipokuwa kabla sijajibu jibu ni ndio, nataka niwaweke watu kwanza waelewe kuna makundi matatu kwa habari ya kusherehekea Krismasi. Kundi la kwanza ambalo ni kundi kubwa ni watu ambao wanasherehekea Krismasi tarehe 25 Disemba. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi ambalo linasherehekea Krismasi tarehe 6 Januari. Hawa sio wengi sana, hasa maeneo yetu haya ya Afrika Mashariki, kwa sababu dhehebu la Kiorthodox, Greek Orthodox, sio wengi sana maeneo haya. Lakini ukienda maeneo ya Ugiriki, ukienda maeneo ya Uturuki, ndiyo maeneo ambayo wako wengi zaidi, au ilikuwa inaitwa zamani kama kanisa la Mashariki, na yale ya Ulaya yalitwa kanisa la Magharibi. Kwa kumbuka, Krismasi ilitangazwa mapema kabisa na kukubaliwa na wengi na kanisa la Magharibi, la Mashariki lilikubali, lakini kwa uchache uchache wao. Kwa kundi la moja linakubali tarehe 25 Disemba, kundi jingine linasherekea tarehe 6 mwezi Januari, na liko kundi jingine hasa madhehebu ambayo yamekuja kuzaliwa kuanzia karne ya 16 kwenda mbele, yenyewe hayakubali kabisa kusherekea wala kuadhimisha sikukuu ya Krismasi. Uhalali uko wapi juu ya watu hawa kuhukumiana kwa habari ya kusherekea au kutosherekea? Nianze kwa kusema yafuatayo. Kundi ambalo linasherehekea tarehe 25 Disemba limetangaza misa ya Kristo. Ni tarehe ambayo wanasherekea, wanaadhimisha kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Kwa kuwa tarehe ilikuwepo japo sio tarehe 25 Disemba ambayo Kristo alizaliwa, wao kuadhimisha haina tatizo, kwa maana ya kwamba wanakumbuka kuzaliwa kwa Kristo ambaye ni kweli alizaliwa, wanakumbuka tukio, sio tarehe. Wale wa tarehe 6 Januari hali kadhalika nao hawaadhimishi tarehe, wanaadhimisha tukio la Kristo kuzaliwa, ambayo kweli watu wote tunakubaliana kwamba alizaliwa. Hata ukienda Islaeli, Waisraeli wenyewe ambao sio Wakristo wana dini yao inaitwa Judaism religion, au dini ya Kiyahudi. Wanakubali kwamba Yesu alizaliwa Bethlehem, alikulia Nazareth, alizaliwa Bethlehem akakulia Nazareth, akahubiri maeneo ya Capernaum kule Galilaya, na then mwisho wa siku akaenda akasulubiwa, akafa, akasulubiwa, akafa, akazikwa pale Jerusalem, na mwisho wa siku akaja akafufuka akiwa hapo hapo Jerusalem. Lakini pamoja na yote wanakubali matukio, japokuwa hawamkubali kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao kama taifa au Wayahudi walioko wengi. Lakini kundi la mwisho nimesema wao hawakubali kabisa habari ya kuadhimisha au kusherekea sikukuu ya Christmas. Haya ni makundi matatu, na nimekutana na watu wengi wamekuwa wakihukumiana kwa habari ya kila mmoja na msimamo wake dhidi ya msimamo wa mwingine. Naomba nikupe andiko baada ya kueleza historia ndefu na mustakabali wake. Andiko hili litatuongoza kuona je, ni halali au sio halali?
Andiko langu linatoka katika kitabu cha Wakolosai, ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, sura ya 2 mstari wa 16. Labda kwa faida tu ya msikilizaji wangu, kanisa la Kolosai lilikuweko kwenye nchi ya Uturuki ya sasa, na ukienda leo huu mji wa Kolosai ulifutika, umeondoka, haupo, na watu walihama kutoka maeneo ya Kolosai kutokana na matetemeko yaliyokuwa yanatokea mara kwa mara, na wakahamia kwenye mji mwingine unaitwa mji wa Pamukkale. Ukifika Pamukkale ndio watu wa Kolosai walihamia huko. Kwa sasa hakuna mji wa Kolosai, ila ulikuwepo kwenye nchi ya Uturuki, na huo mji watu wake waliondoka, walielekea maeneo ya Pamukkale. Nilikwenda kule miaka miwili iliyopita kwenda kushuhudia maeneo haya ambayo ni maeneo ya kibiblia. Na hoja yangu sio kueleza historia ya Kolosai au kuelezea historia ya jinsi ambavyo watu walihama kutoka Kolosai kuelekea Pamukkale. Hoja yangu ni kwamba nataka nisome ile andiko ambalo Mtume Paulo alikuwa amewaandikia hawa wa Kolosai. Na kuna jambo moja la msingi hapo unapaswa kulifahamu. Hapa Kolosai alipokuwa amewaandikia waraka, kumbuka ni kanisa ambalo halikuanzishwa na Paulo, ila Paulo alisikia kuna mafundisho yanayokwenda kinyume na Injili ya Kristo. Ndipo akaamua kuandikia huu waraka ili kuweza kuwaonya, kuwaelekeza, kuwaelimisha. Ni moja kati ya nyaraka ambazo tunaziita doctrinal epistle, nyaraka ambazo zinalinda mafundisho yetu ya Kikristo. Kolosai 2:16. Biblia inasema, so don't let anyone condemn you for what you eat or drink, or for not celebrating certain holidays or new moon ceremony or Sabbath.
Tafsiri yake nini? Tafsiri sio kwa rasmi. Inasema basi mtu asiwahukumu ninyi. Kwa ajili ya nini? Anasema kwa ajili ya vyakula, or what you eat, vile ambavyo mnakula. Tena asiwahukumu kwa sababu ya vinywaji, kwa sababu ya vile ambavyo mnakunywa, au for not celebrating certain holidays, kwa ajili ya kutosherekea baadhi ya sikukuu. Ninazungumza habari ya Christmas. Hii ni sikukuu. Sijafafanua leo kwa habari ya vinywaji kwamba ni vinywaji gani, kwa habari ya vyakula kwamba ni vyakula gani, lakini anasema kwa habari, nazungumza kwa habari ya baadhi ya sikukuu. Anasema wala miandamo ya mwezi, wala Sabato. Sasa sizungumzii Sabato, sizungumzii hayo mambo mengine, lakini context yangu toka mwanzo nazungumzia habari ya sikukuu. Kumbe mtu asikuhukumu kwa kuto, anasema for not celebrating certain holidays. Hoja ni kwamba wasiosherekea wasihukumiwe, na wanaosherekea waache washerekee kwa sababu wameamua kuadhimisha. Tena pengine Paulo anasema asiyeadhimisha haadhimishi kwa Bwana, na anayeadhimisha anaadhimisha kwa Bwana. Asiyekula hali kwa Bwana, na anayekula anakula kwa Bwana, bali mwili ni Kristo. Otherwise, I love you guys. Karibu, endelea, usisahau kusubscribe, nikuombe sana kwenye channel yetu ya Ngonyani TV ili uweze kuendelea kupata masomo haya. Huu ni mwanzo, tunaendelea. Kila wiki kutakuwa na kitu, kutakuwa na somo, kutakuwa na jambo maalum la kuweza kupatia maarifa ya kutosha zaidi. Biblia inasema my people perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Pokea maarifa ili usiangamizwe milele. Mungu akubariki.